Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mama mzazi wa Haji Sunday Manara. Ameweza bwana kufunguka na yeye kuhusiana na ndoa ya Haji Manara ambayo siku ya jana aliweza kufunga, na mama ameweza kueleza mengi kwelikweli kuhusiana na ndoa hiyo ya Haji Manara, ambapo mama amefanya interview na kuulizwa, bwana vipi, tulimuona tumekuona pia kwenye harusi ndoa hii ya mtoto wako, na nini cha kumwambia Haji Manara? Mama akasema kwanza kabisa anamuomba Haji Manara kwamba hii ndo iwe ndoa yake ya mwisho. Mama anasema nimemuomba Manara, nimemwambia basi sasa baba, hii inatosha. Kwa sababu sasa kama ni ndoa mwanangu, umezipiga kweli kweli. So anasema mama kwamba nimemuomba Haji Sunday Manara kwamba bwana, hii iwe ya mwisho, asioe tena. Lakini vile vile mama akasema watu duniani huko tunatambua kwamba Haji Manara ana ndoa hii ni ya tatu. Naona bwana, kuna ndoa ya kwanza, ya pili na ya tatu, wanawake watatu hadi sasa hivi. Lakini mama anasema kuna wanawake pia wengine wawili ambao Haji Manara aliwaoa hapo kabla, ambako mama anadai kwamba hii ni ndoa ya tano ya Haji Manara. Unaweza kuona hapo watu tulikuwa tufahamu hilo, lakini mama akaweza kutujuza kwamba bwana, hii ni ndoa ya tano ya Haji Manara. Unaona bwana. Kiachilia mbali na hivyo, pia ameweza mama kueleza kwamba bwana, yule mke wa kwanza ana upitia maumivu makubwa ya moyoni, kwa sababu tunafahamu kama binadamu lazima uumie kuona mwanaume wako anaongeza tena mwanamke mwingine, ukavumilia, ama ongeza tena mwingine tena. So mama anadai kwamba yule mwanamke kiukweli anapitia maumivu makali kama mwanamke, lakini anasema yupo naye katika majonzi, ana feel yale maumivu yake. Unaona bwana, ana feel yale maumivu yake, na mama anasema watakuwa pamoja kupeana support kwa chochote ambacho kitakuwa kinatokea na nini. So mama yuko wa bega kwa bega na yeye. Unaona bwana. So mama anaamini kwamba yule mwanamke wa kwanza anapitia maumivu makali. Ndio maana sasa naye anasema na mimi niko naye bega kwa bega, nafahamu kitu ambacho ana feel, kuona kwamba labda walitafuta pesa wote na Haji Sunday Manara wakavumiliana na nini, hasa hivi Manara akapata pesa. So kuona hivi anaongezewa wake kila siku, lazima kitu kicho kimuume. Mama anasema hivi,
Pengine ni ndoa yake ya ngapi?
Ndoa zake hii ya nne, Asia Sofia nne na
Na wajukuu
ya tano, ila nilikuwa namuomba mwanangu.
unaona bwana, anasema hiyo mama alikuwa amesahau ya nne, lakini mwisho wa siku amesema ni ya tano. Kwa sasa kwamba mwingine anasemaje? Anasema sasa mama kama yuko pamoja na machungu ya mwanamke wa kwanza, mbona harusini kaenda na wanja katia? Akaja akasema sasa atafanyaje? Na mtoto ndo kashaamua. Kwa sababu kwamba kuachana bora waachane kwa heri, kila mmoja apita na mambo yake. Alafu nyie mnaosema eti ndoa zote hizo, sasa si bora yeye anayeoa kwa halali, sio nyie mnaochezea mnafanya zinaa zaidi yake. Anasema nyani hauni kundule kwa kweli. Yaani Haji Manara afuwezi anaoa, kwamba afuwezi anaoa. Je, nyie mnaozini na wanawake hata zaidi ya 10 tena mnatelekeza na watoto wenu, sasa nani ana afueni? Anasema hapo kwamba asa nani ana afueni hapo? Alafu wanaachana wala hawapigani, wauane. Nyie mso hata na pesa ndio kasheshe. Kuzini mnazini na bado mkiona kila siku mnapigana, mkioana kila siku mnapigana, mnatoana manundu. Mwenzenu wanaachana kwa heri kabisa. Binadamu bwana, mnaona madhambi ya wenzenu zaidi kuliko ya kwenu. Mwingine akaja akasema kama unaoa bila makubaliano na wake zako, wanabaki kulia na kulalamika, ni sawa na zinaa tu. Hapa ni adhabu anawapa wake zake, sio bure. So huyu hapa anasema kwa imani, kama unaoa huku wake zako akiwa analalamika bado Haitakuwa ndoa ile na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana sasa huyu hapa anasema ni kama vile tu zinaa, kwa sababu unaambiwa mpaka mwanamke wa kwanza aweze kuruhusu kwamba oa mwanamke wa pili, utakapotaka watatu lazima wale wawili waruhusu kwamba bwana, ni kweli mume wetu una uwezo sasa wa kuongeza mke mwingine. Unaona bwana. Mwingine akaja akasema kwamba sasa zinaa inakujaje na amefunga ndoa kwa sheria. Unajua zinaa wewe ni nini kwanza? Makubaliano tuwaachie wao, si hayatuhusu. Adhabu unawapa wewe wanawake wanaofanya kwamba adhabu unawapa wewe wanawake wanaofanya nao zinaa na wengine kutelekeza watoto, halafu unatafuta wa kuoa asiyekuwa na mtoto. God bless Manara, ikawe heri, wacha wivu, oa na wewe, achana na makasiriko mpaka kwenye ndoa zenu. Kama mko ulingoni kila siku mnapigana, leo jino kesho mnateguana kiuno. Anasema Manara, achana na hao, hawataki maendeleo yako. Mwingine akaja akasema kwamba ila sometimes bwana, Uislamu ni raha sana. Mwingine akaja pia akasema kwamba tuseme tu kwa pamoja kwamba Uislamu ni. Mwingine akaja akasema kwamba huyu kinachomsumbua ni kutojiamini kama anakubalika, ndiyo maana kwamba huyu kinachomsumbua ni kutojiamini kama anakubalika, ndio maana ndoa ya tano. Anasema kingine anaonekana mdomo mwingi ndani ya nyumba, ubabe sana, atulie sasa asije kuchuma dhambi bure. Mwingine pia akaja akasema huyu ndio mkwe kwamba huyu ndo mkwe anayehitajika ulimwenguni kote. Kwamba bwana huyo mamake Manara ndo mkwe anayehitajika. Kwa sababu kwamba mama hana la kufanya tu, sema mtoto ni mtoto, mama kachoka sana. Kwa sababu kwamba sema tu kwa sababu mahali zao huwaga ni timsafu na 50,000, lakini ingekuwa milioni 2 kama kwa Wakristo, we asingefanya huo mchezo. Sasa kwamba huyu mwingine akiona maumivu yamezidi aende kwao kama yule wa Tanga. Kakangu Haji Manara wewe ni kiboko, ila huyu wifi mpya au basi jamani tuache. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.